Tomb. But after the third day, Jesus is raised in Jesus' name. Mpe Yesu makofi mazuri. You see, we are behind the time, but the anointing is with us in Jesus' name. Siwezi kosa kukusomea mstari. Sema amen. Nikwambia hii kazi ya Mungu si rahisi vile unafikiria. Sikiza hii. Point number 1. Nafungua kitabu changu mahali nimeandika. Uandike hii 5 minutes tuingie deliverance. Nikupe sababu ya kile umetumia. Iko watu hawajapata meza Bwana. Inua mkono mtoto. Iko mtu hajapata meza Bwana. Wasaidie kuwapatia. Inua mkono uonekane. Inua mkono uonekane. Tunaenda haraka. Mpatie mkate na kinywaji kimoja. Ziko mingi kwa jina Yesu Kristo. We want to be delivered right now. We want to be delivered. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Uacha kubweka, sema Bwana Yesu. Niko tayari nipigane vita na nishinde vita kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ya Yesu makofi mazuri kabisa. Vita tuko tayari kuipigana na tutaipigana. Inua mkono hujapata meza Bwana. I am about to start now. Kama hii itafaa nikirudi. Inua tu mkono wako. Everywhere you are. Everywhere you are. Just lift. Nilikwambia kazi hapa ni mingi, utakubaliana mimi vile naenda. Sababu mimi ni jeshi, nashika kila mahali, lakini naenda kukubariki kwa jina la Yesu. Sema amen. Watu wengi watatoka hapa na maushuhuda. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Wengine wanaangalia kwa Facebook, watatoka na miracles. Wengine not in Kenya, others very far. And now I have only 30 minutes. Saa 9 kamili ndio namaliza. Unaona? Thank you. 30 minutes and you will be blessed in Jesus' name. Yesu makofi mazuri. Nifundishe kidogo mistari kadhaa, mistari ya baraka, mistari ya neema, mistari ya kuguswa na Mungu. And then I touch you. Sababu saa hii meomba Friday fasting, Saturday na leo. Nataka chakula cha Yesu Kristo kikufungulie mlango. So the altar is ready for you in Jesus' name. Yesu makofi mazuri kabisa. I will help you where you don't understand, because there is power inside this ministry. Somebody say the names you write there ni zake, na mimi nitatoa, nitaandika zangu, because this is a ministry that is going very far and many people will come. Watasema alisema. Watasema alisema. Takuja kufanya deliverance na hii baadaye. Sasa nasoma mistari ngapi? 3 ama 4. Oh, Baba Blessing ananisomea, sawa. Sasa tunafundisha kuhusu meza ya Bwana. Sema amen. Umuhimu alafu ni spiritual, it's not physical. So you gonna be very, let me tengeneza. You're gonna be very careful. It is prophetic, not physical. Right, yeah, right too. Yeah, it's okay. Yeah, I want to teach you about the importance of the spiritual Holy Communion. My point, my topic is importance of the spiritual Holy Communion service. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa Kiswahili ninasema umuhimu wa kupokea kikombe cha kiroho. Sema amen. Sio vile watu wanaichukulia, iko na nguvu zake, iko na power yake.
Na utaona mwezi wa 11 ni kitu tumeombea, ni kitu ambacho tumekitafuta na Yesu akakifanya. Sema amen. Just in the book of, you can write first of all, importance, importance, importance of spiritual. Mark the word spiritual. Importance of the spiritual holy communion. There is a difference between holy communion and a spiritual. Ama prophetic. I want that prophetic only. Spiritual or prophetic. I'll come there before. Sasa hiyo ndio topic na ndio nafaa uandikiwe ili tuweze after kuandika sasa tuitumie. Yeah. Tuitumie. Tutakimbia. Itafaa tukiomba. Kwanza nikupeleke kwa maandiko. Andika hapo importance of spiritual holy communion na kazi zake. Yaani umuhimu wa kupokea mwili wa Yesu wa kiroho na wa kimwili. Tofautishe kimwili ni kukula saa hii vile imeingia kwa tumbo. Spiritual ni zile kazi zitafanyika. Mpe Yesu makao mazuri. Ibate. Unajua Yesu Kristo alipokufa, hawa majamaa hawaelewi huyu mwanaume ni hatari kwa usalama. Sema amen. Wanajua tunapopokea meza ya Bwana, tunageuka tunakuwa viumbe ambazo si za kawaida. Ambia mtu mimi si wa kawaida. Napigia Yesu makofi mazuri. Yaani unaweza ona mtu ambaye alikuwa malaya ukimtukana. Unaweza ona mtu ambaye ni single mama, ni single father. Unaweza ona mtu ambaye zamani wokovu wake uliisha, lakini anapopatana na spiritual connection anafanya kazi kwao kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. Sema amen. We are recording and we are live and we combine all these works together. And I want to tell you something today. After the Holy Communion, your life will never be the same in Jesus' name. Your man will never be the same in Jesus' name. Your blessing will never be the same again. Your body will never be the same again. Sickness and disease will go out in Jesus' name. Sema amen. Uitiwe kwa sana ambao na mimi natengeneza utakuwa tayari kwa jina la Yesu. Sema amen. It's not about they preach daily that. Today I want you to take 3 days pray and fasting only to make sure everybody will touch this altar completely amebadilika. Yesu makao mazuri. And I change your business today in Jesus' name. And I change your mind today in Jesus' name. I change your job today in Jesus' name. I change your family today in Jesus' name. I change where you work in Jesus' name. I change your promotion today in Jesus' name. Spiritual controller. Yesu makofi mazuri. Yaani wale watu wanapokea meza ya Bwana leo, nataka wawe na mamlaka, nataka wawe na nguvu. Wakikohoa wachawi wanaitika kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri. I control kila mchawi wa kijijini, kule Kisii, kule kwa Waluhya, manyoka zao yote na control in Jesus name. Nikiwa mwili mweusi. Ongezeni makofi mazuri. Leo ndio ninatoa watu kwa usingizi ya kiroho. Sema amina. Baada ya ibada hii kutakuwa mashujaa wa kiroho hapa kwa jina la Yesu. Baada ya ibada hii kutakuwa manabii hapa kwa jina la Yesu. Baada ya ibada hii kutakuwa waombaji hatari, watakuwa wanaomba, milango ya gereza inatingika kwa jina la Yesu. Hata kabla pasta afike, kuna watu hapa wataweza kuvunja malango ya wachawi kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Nimetayarishwa na Mungu usiku wa leo, nilikuwa hapa, sijalala. Nataka nikutayarishe. You are going to cross the line from physical to spiritual in Jesus' name. And when I enter spiritual, I get money spiritual, I get customer spiritual, I get money.
Spiritual. Everything is going to be spiritual today, Jesus name. Sema amen. Karibu niseme watoto watapita bila kusomea mtihani kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name. Unaandikwa kazi yako, hiyo leo inaandikwa kazi yako pasipo kusaidiwa na mtu. Pokea na kazi na pesa. Receive it is spiritual. It is very spiritual. In the name of
Jesus. Msaidie akae. Msaidie. Msaidie akae. Ndio nihubiri kwanza. Msaidie akae. Sema amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. I control your children today. As a prophet Joshua, I control your mother. I control your father. I control everybody in this world.
Sema amen. I don't want to talk of this one today. I want to preach spiritual. Sema amen.
Utaangukiwa na baraka za kiroho. Yesu
ni mwana wa Mungu. Sema amina. Na leo tumepokea mwili wake na damu yake.
Nitakupatia pointi tatu za kukuonesha yule amekuchokoza.
Nampatia wiki 3 kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi. Narudia tena. Yule amechokosa wewe, yule amechokosa watu wewe, napatia wiki 3 na surrender in Jesus mighty name. Yule amechokosa kazi yako, napatia siku 3 kwa jina la Yesu. Atalia kwa ndoto, after kulia kwa ndoto, kilio yenyewe itamanifest
in Jesus name. Piga Yesu makofi. I want to change this church. Si ya wale watu hivi hivi,
ni ya wale watu spiritual. Ukiona nimekuambia nimeona
vile kutakuwa, you can make them keep quiet kidogo. Sababu wako kwa sofa vizuri wanaongea. They are visible. Okay, control them. Sikiza,
inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Ongea kama mtu amekula meza Bwana. Sema Bwana Yesu, kutoka leo nakataa
Wewe ndio unasoma Biblia kweli? Na ndio mikono hivi bila mic. Siongee kidogo kama sauti. Ajui kuwa spiritual. Tamuleta tu.
Inua mikono, sema
kutoka leo
nakataa kuwa wa kimwili. Sema manguo yote ya kimwili natoa
kwa jina la Yesu.
Sema navalia jeshi ya kiroho. Pokea manguo ya kijeshi kwa jina la Yesu. Pokea manguo yanaweza ua wachawi kwa jina la Yesu. Pokea manguo yanaweza ua waganga kwa jina la Yesu. Pokea manguo inaweza toa wachawi.
Yesu makofi. Sema amen. Sio kama tumekuja hapa kucheka. Tumekuja kufahamia. Sema amen. Wale wao wanaocheka.
Walicheka ulipopoteza kazi. Yesu anasema kesho njoo watalia katika jina la Yesu. Walicheka watoto wako walipoanguka mtihani. Leo napitisha watoto wako wote. Napitisha watoto wako wote. Hakuna mjinga kwa nyumba yako. Hakuna mjinga kwa nyumba yako. Kila mtoto atapita mtihani. In the name of
Jesus. Kuna mtu ameanguka mahali. Yesu makofi mazuri.
Number one, spiritual
people are rejected. Piga Yesu makofi mazuri.
Kitabu cha Isaya.
Nitafutie Sinaida. Ile inasema alikataliwa kwa sababu yetu. Andika hivyo, Jesus was rejected because of us. You will find it in the book of Isaiah. Wale watu wamechaguliwa, they face a lot of the rejection from family members and uncles. But I will make you win today in Jesus' name.
Amen. Receive that spirit in Jesus' name.
Hapa hii kanisa ni ya kiroho.
Na kama huna nguvu za kiroho,
tutaonana jana na leo huwezi fika hapa, utazuiwa. Sema amen.
Amen. Na hii kanisa si ya kuchangamka kimwili.
Sema amen. Tunachangamka kiroho.
Na tunatafuta
roho mahali amejificha, tunamchukua hapo. Niko na 30 minutes peke yake. Saa 9 nakufanyia ibada ya kukufusha mwezi wa 11 by grace of God. You will win today in Jesus name. Nimefusha watoto wako wote. Saa hii tumevuka laini zile tulikuwa tumecholewa.
Kuna watu wataandikwa kazi bila makaratasi katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wataitwa kazi bila makaratasi. Kuna watu watapromotiwa
bila makaratasi.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Mfano wa mtu aliyekuwa rejected ni
Prophet Joshua. They rejected him every corner.
Up to today, they want to put a rejection. But let me tell you, when you are rejected, just know you are the chosen one. And I choose you today, and I raise you today in the name of Jesus. Whether your cousin reject you, whether your people reject you, I choose you today. You
Make it in Jesus' name. Sema amina. Unasema unakataliwa na watu bure, hata wajui. Wewe ni Mluya, wewe ni Wakisii, wewe ni Mkamba, wewe ni Waluya, wanakupiga bure. Ni kwa sababu kuna nyota.
Na mimi leo naporomosha makobora kwa katika jina la Yesu. Kila Mkisii anakuchukia, kila Mluya anakuchukia, kila Mkamba anakuchukia, chomeka fire kila kona, kila Mkalenjin anakuchukia, wachomeke
wahangaike kwa jina la Yesu. Sema amina. Yaani leo hata kama adui analala next to you na anakuchukia, leo anapigwa na moto kwa jina la Yesu. Pata Yesu makofi.
When they know you have a star, the first thing they do,
they reject you.
Nitakupaka mafuta ya favor. Pale kwa Facebook nimeandika
receive the oil of favor in Jesus' name. And when I say oil of favor,
mutapendwa, mupendeke kwa jina la Yesu. Pesa itakupenda, customer watakupenda, majirani watakupenda, familia watakupenda. I will give you love. Receive that love in Jesus name. Everybody will love you. Everybody will love you. Every corner, your manager will love you in the name of Jesus. Your tajiri will love you
in Jesus' name. More than the others. Receive that favor in Jesus. Pekee Yesu makofi.
Tatizo yangu
sijashikwa mkono vile nilitaka. Watu hawataki.
Lakini nakuinua leo,
unishike mkono, twende mbali kwa jina la Yesu.
Mimi ndio nitapigania watoto wako, mimi ndio nitapigania mama yako, mimi ndio nitawasaidia kiroho. I am a spiritual man. Usikae na watu physical peke yake. Nataka mimi leo niwe mtu wako wa kiroho. Manager ni wa kimwili, customer ni wa kimwili, mama yako ni wa kimwili, ndugu yako ni wa kimwili. But today, as a prophet Joshua, I raise my soul. I am your spiritual man. I am your spiritual man. I will lead you to
spiritual victory in Jesus' name. I don't want physical. I want to be spiritual in Jesus' name. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umepata? Ni ya Isaya wapi? Yesu alikataliwa. Sijui inaitwa tulikuwa tunaimba shuleni. Kulala na kwa kifo chake tuna uzima. Inaimba hiyo. Iko wapi hiyo? Umepata? It was rejected because of us. It is Isaiah. Lakini si topic yangu leo. Mimi niko kwa spiritual, eh? Sema tu na microphone yako. I want to hear. There is somebody listen there. Inasema aje Isaiah? Just mention, mention, mention. Msipoeshe hiyo moto. Nataka kuwe na moto. Hai! Watu wangu wamezoea kuwa baridi. Nataka uwe moto. Na mtu akikazwa anapotea. Soma bwana, imepatikana. Hai.
Nasema ni Luke.
Siku moja Mwamburi sijapata watu wa moto kama mimi.
Receive the fire in Jesus. Receive the fire.
Yaani sina watu wa sijui kutazaliwa nani, lakini wewe ubadilike, sema amina. Hiyo baridi yenu hapa sitaki. Yaani watu wanaelewa. Si mtu tuko kwa moto kukanyaga mapepo kwa inasema. Inasema nini? Na nyoka ziko hapo. Nataka watu wanaweza meza nyoka kama ile ya Musa kwa jina la Yesu. Pokeeni kibali kwa jina la Yesu. Hii kupoa itafanya hata adui mtoto wa adui akuroge, mtoto. Sio adui yenyewe, mtoto wake. Akuangalie useme hata mimi sitaenda, wacha niachilie mtoto wake. Ndio wanatoshana. Mimi ukinitumia mtoto wako mchawi, wewe na yeye. Sema amen. Pigia Yesu makofi.
Nataka nikupatie nguvu. Wakitumana wanatuma strong people, na hata wakiwatuma tunatikisa wote katika
jina la Yesu. Hapa ni mwili mweusi katikati ya pakasema amina. Na ni mahali pabaya sana na ni ndani pamejificha. Pastor mmoja aliniambia uweze endeleza kanisa hapo ni ndani, watu watakuona. Nikamwambia si lazima wanione, naonekanaga spiritual kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Amina. Tatizo ni watu kufungwa. Lakini yeyote amefungwa asinisaidie, nimemfungua leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote amefungwa asijiunge na sisi, namfungua kwa jina la Yesu. Sawa, kuna vita tunafaa tupigane mpaka tushinde kuanzia leo. Sema amen. In the book of
Luke 4.
Wa, kile wasema mwana. Luke
4:14 verse 13.
Luka 4.
Kumi na
Alikataliwa kwa sababu yetu.
Luke 4.
Sema Luka.
Luka mstari wa 4.
4 14 To 30.
14 to 30.
Hatutafika 30.